Bwana, mambo vipi?
Fresh ni aje ndugu yangu?
Da, kama kawaida.
Niambie.
Da, bwana unaitwa nani bwana?
Bani kwa majina naitwa Masudi Ali Hamisi.
Keke. Ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa wa Kigoma.
Kigoma town au kijijini?
Ya. Ya Kigoma town pale pale Ujiji.
Okay. Bana, nimeona video yako ina trend mtandaoni ukilalamika kwamba eneo lako la kazi wananyanyapaa.
Sawa.
Kabla ya yote nihitaji kujua elimu yako wewe ni ina ukubwa gani?
Elimu yangu bwana, mimi nimebahatika kusoma mpaka chuo.
Ah, chuo kikuu kabisa.
Chuo kikuu.
Sasa kwa nini unafanya kazi kama hizo unazofanya sasa hivi?
Nafanya kazi kama hizo kutokana na mazingira kwamba sijabahatika kupata kazi, yani kuajiriwa serikalini.
Okay.
Na ndio maana nikaona nisije nikadhalilika zaidi, ni bora niingie mtaani niweze kufanya kazi za mtaa.
Okay.
Ndio maana nafanya kazi za ujenzi na beba mchanga, ili mradi tu niweze kupata riziki ya kulipa kodi na mambo yangu yaende vizuri. Namshukuru Mungu, alhamdulillah tunapata riziki.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo umesoma mpaka chuo lakini hujapata kazi mpaka sasa hivi.
Yep. Aya, mpaka saizi nahangaika, huu ni mwaka wa 5 sijapata kazi.
Okay. Ah, okay.
Ya, mwaka wa 5 sijapata kazi, na tunamuomba sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu aweze kutuangalia na sisi tuweze kupata ajira.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Ya, maana watu wengi tumesoma, tuna vyeti vyetu, lakini ajira imekuwa ni changamoto.
Okay.
Ya.
Yaani cha kwanza nikupongeze kwa sababu unajua wasomi wengi huwa wana scenario moja ya kujiogopa sana. Umeona?
Okay.
Na ndio maana wasomi ambao hawajapata ajira wengi wao huwa wanaingia kwenye vishawishi, kufanya mambo ya ajabu. Unaona leo madada zetu, unaona leo makaka zetu wanafanya mambo ambayo sio mazuri.
So mazuri. Ya.
Ah, wewe ni ujasiri gani ambao uliupata ukaamua kuingia kwenye kazi kama za kwako za ujenzi? Ujasiri gani uliupata?
Kwanza mimi ni mtoto wa Kiislamu na nina hofu na dini na Mwenyezi Mungu.
Ndio, ndio. Okay.
Kwa hiyo mimi kama mimi naridhika na chochote kile ninachokipata.
Okay.
Na ndio maana sijaweza kufanya vitu vya ajabu kwa kuwa nimekosa ajira serikalini kwamba niwe mwizi nifanye hivi na vile, hapana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoona ni bora nijichanganye mtaani niweze kupata riziki, angalau maisha yangu yakae sawa.
Ah, unakuwa unajisikiaje endapo pale upo eneo lako la kazi, umeniambia ni fundi ujenzi, alright?
Yeah.
Ah, kiongozi, unajisikiaje kiongozi wako au mtu aliyekupa kazi ya ujenzi unamzidi elimu?
Yeah, najisikia vibaya kwa sababu kwamba natamani ile nafasi ningeshika mimi kutokana na elimu yangu nilionayo.
Mm.
Na waga inaniuma zaidi pale ninapoona fundi wangu mkuu anapewa pesa na bosi, pesa nyingi ambazo zile pesa ningekuwa nazimiliki mimi.
Mm. Mm. Yeah.
Waga najisikia vibaya sana, lakini napambana kuendelea kuomba kazi, lakini bado sijafanikiwa, ili mradi na mimi nije kuwa bosi kama wao.
Mm. Lakini kwenye swala la heshima vipi? Heshima una respect vile vile?
Heshima, so unajua kazi zetu za ujenzi kuna muda utani unakuwepo na kuna muda heshima inapata mkondo wake.
Yeah. Okay.
So kila muda mtakuwa mnadharauliana, lakini kuna muda kuna watu wengine wasiokujua wanakudharau zaidi.
Mm. Okay.
Ila wanaokujua wanasema jamani, msimdharau bwana, kuna moja mbili tatu iliyomkuta ndio maana unaye. Laiti kama ingekuwa sio hivyo, kwa elimu yake alionayo asingekuwepo hapa tulipo sisi.
Wewe unawaambia nini wanaokudharau?
Ya, mimi nawaambia kwamba waache kunidharau.
Yeah. Yeah.
Haya ni maisha tunaopita tu, na usimdharau mtu usiomjua. Leo hii tunafanya kazi za ujenzi, tunabeba mchanga mtoni, bado sungusungu wenyewe tukamata, lakini ipo siku wataona na mimi niko vizuri, watakuwa wananipigia saluti.
Kwa mfano, leo hii kampuni yote likatokea likakuhitaji kufanya kazi na wewe, utakubali?
Ya, nipo tayari kwa sababu hakuna mtu anataka kufanya kazi ngumu.
Ndio, ndio.
Ya, mimi nishachoka kubeba zege. Japokuwa nimezoea na napata riziki, lakini nishachoka kubeba zege.
Basi.
Hakuna mtu anapenda zile purukushani za hapa na hapa. Yaani unajua kazi zetu za ujenzi kuna muda ili kazi iende mpaka mtu akutukane.
Ndio, ndio. Mm.
Si umeelewa?
Yeah.
Akutanie kidogo ndo kazi unaona iko vizuri hapa.
Ah, ushawahi kujaribu labda kwenda kuomba kazi sehemu?
Nishaomba kazi sehemu nyingi sana, lakini siwezi kuzitaja hizo sehemu kutokana kwamba ni unajua kuitaja kampuni kwamba sio kitu kizuri.
Ndio, ndio. Yeah. Mm. Sio kitu kizuri.
Ya, lakini nishaomba kazi sehemu nyingi sana.
Okay. Una familia?
Ya, na mke na mtoto mmoja.
Mke na mtoto mmoja.
Ya.
Unaishi nao sehemu moja?
Hapana, siishi nao kutokana na changamoto ya pesa.
Kwa nini?
Yani ilifikia mpaka kipindi nikashindwa kulipa kodi, kwa hiyo nikaona bora mambo yasiwe mengi, nimrudishe kwanza mwanamke kwao, ili mradi mimi nipambane mwenyewe.
Ah, pole sana. Pole sana.
Ya, asante sana.
Kwa mke na watoto wapo kwao au inakuwaje?
Wapo kwao.
Ila una mawasiliano nao mazuri sana.
Mawasiliano yapo na napambana kwa sababu yao, kwa sababu wao ndo wananipa nguvu mimi ya kupambana mpaka sasa hivi.
Da, pole sana mama.
Asante sana.
Ah, unajua ni wanawake wachache sana wavumilivu kama hivyo. Wewe unawaambia nini wanawake wengine?
Ya, unajua mtu anayekupenda kwa dhati, hata kama anajua ulicho nacho, hawezi kuteteleka.
Yeah. Yeah.
Si umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Yaani namaanisha kwamba unaweza kuwa unapata shilingi 5,000.
Ndio.
Hiyo 5,000 unagawana na mke wako na ingine unapata nauli kwenda nayo kesho wapi? Kazini.
Ndio, ndio.
Lakini kwa kuwa unajua mke wangu anakula, analipa kodi hivyo hivyo kwa kuungaunga, unaambia mama tulia, ni maisha. Ipo siku na sisi tutafanyaje? Tutaishi vizuri. Kwa mtu anakuelewa, japokuwa kuna mtu anatamani naye kumiliki vitu vizuri.
Ndio, ndio.
Ushaelewa?
Yeah.
Kuvaa mavazi mazuri, kuvaa yani kupendeza kiufupi.
Yeah. Cool.
Akiona wenzake wana trend TikTok huko Insta, anatamani naye awe kama hivyo.
One love, one love, my G. Ah! Oya, noma sana. Ah, bwana, kuachana na elimu, wewe ni kitu gani ambacho sasa hivi ikitokea ukapewa utafanya? Au ni kitu gani ambacho unakipenda?
Ya, mimi napenda sana udj.
Okay?
Napenda sana muziki. Ya, yani napenda sana muziki kiufupi.
Yaani udj unaupenda, si ndio?
Yaani naupenda na nauweza kuufanya.
Ni DJ gani anayekukosha sana hapa Tanzania, hapa Bongo?
Ma DJ wapo wengi, japokuwa nitaweza kuwataja hata watatu au wawili ambao wananivutiaga sana nikiona wanapiga zile kazi zao.
Mm. Mm.
DJ Senyorita, DJ Sama na DJ YB kutokea Wasafi.
Okay. Okay. Safi. One love, give five. Ah, nadhani ma DJ wamekusikia, sio? Kwa mfano unashindanishwa wewe na ma DJ hao uliowataja, unaamini unaweza ukawachomoa?
Ya, uwezo ninao wa kuwachomoa kwa sababu mimi najiamini.
Yeah.
Mimi najiamini na uwezo ninao wa kuwazidi wale. Japokuwa wenyewe washakuwa international tofauti na mimi, lakini nikikabidhiwa vyombo kama vyao na mimi nitakuwa kama wao na nitawazidi.
Yeah. Yeah. Usha kujaribu kufanya hiyo kazi sehemu yoyote?
Nishapiga sana mziki bao.
Mhm.
Nishapiga sana mziki bao. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi naweza.
Unaweza. Safi sana. Ah, mi bana nashukuru sana. Ah, nashukuru sana kufahamiana na wewe.
Okay.
Ah, by the way nimetafuta mawasiliano yako sana. Ah, nikakutana na fundi mmoja kutoka hapo Makoka, alinipa namba zako.
Okay.
Ile video yako imetrend sana.
Sawa.
Video yako imeonyesha da, yani in short imeumiza watu sana, sababu unaongea kwa uchungu.
Sana sana, unajua, na nilifanya vile kwa sababu kwamba ili mradi hata watu wakubwa juu huko waweze kuiona, ili wajue jinsi gani ya kutusaidia sisi vijana ambao tuna elimu zetu tupo mtaani.
Mm. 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 Okay. Mm.
Hata kama wasipotupa ajira, lakini wakitupa tu labda tuseme kwa mfano mimi napenda udj, wakaweza kunisupport kununulia vifaa vya udj, mimi najua nitapata vipi ajira kujitafutia mwenyewe kwa sababu nishajulikana mtaani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Si umeelewa?
Yeah.
Yani ikitokea hata kwenye shughuli mimi na uwezo wa kupiga muziki fresh, ila sina vitendea kazi.
Okay.
Ila natamani sana leo kesho atokee mtu anisapoti, hata kama akisema mimi na siwezi kukupa vyombo bure bure, tuandikishane mkataba labda kila mwezi kila siku utakuwa unanipa bei gani.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi na uwezo wa kukomana nikamlipa pesa yake kwa vifaa vikawa vya kwangu.
Okay. Ah, kwa maanake uwezo wa kununua vifaa ndo una, si ndio?
Yaani kifupi ni pesa ndio inanisumbua mimi mpaka sasa, unaniona niko hivi.
Yeah. Swali langu la mwisho kabisa. Ah, umesema almost miaka 5 mpaka sasa hivi toka umemaliza chuo, si ndio?
Yeah. Ndio.
Hujapata ajira.
Yeah.
Ikatokea nafasi mtu akununulie vifaa vya DJ full package na itokee kampuni nataka kukuajiri.
Sawa.
Fursa ni hii, utachagua moja, wewe utachagua wapi hapo?
Moja. Hapo sasa mimi nitaangalia yaani kwamba huyo mtu anataka kununulia vifaa vyo vya kwangu aidha vyo vya kwake.
Yeah. Yani unapewa two option. Umeona? Vifaa vya DJ full package au uajiriwe sehemu uwe chini ya mtu upewe mshahara milioni 1.
kwa mwezi?
Ni bora ninunuliwe vifaa niwe navyo mwenyewe, kwa sababu najua mimi hiyo milioni 1 ndani ya mwezi mmoja mimi kuikamata itakuwa ni rahisi zaidi kupitia udj.
Ndio, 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 ndio,
Na hakuna mtu anapenda kwamba kuajiriwa kwamba alipwe pesa ndogo wakati kuna uwezo wa kupata vyombo ambayo au kitu ambacho kinaweza kumuingizia ile pesa kwa mwezi mmoja aidha baada ya wiki mbili.
ndio, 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 ndio,
Sio vizuri? Kwa mimi ikitokea fursa kama hiyo, mtu akajitokeza hata leo, "Bwana Masudi, upo wapi?"
ndio,
"Nipo sehemu fulani." "Bwana, twenzetu Kariakoo, aidha naenda China kukuchukulia mzigo, vifaa hivi hapa, fanya kazi.
ndio, ndio, okay,
Alafu kuna ajira sehemu," mimi nipo tayari kwenda kwa huyu aliyenunulia vyombo, kwa sababu najua hiyo milioni 1 kuipata ndani ya mwezi mmoja itakuwa kwangu mimi ni rahisi.
ndio, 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 ndio. Kwa hiyo manake kwenye machaguzi yao umechagua mtu akununulie package.
Yeah.
Ah, brother unapenda sana muziki.
Mimi napenda mziki kwa sababu unajua sisi asili yetu watu wa Kigoma wa Manyema tunapenda sana mziki.
Yeah. One love brother.
Si tunapenda mziki kwao. Ukiona Manyema ambaye hapendi mziki, huyo sio Manyema, tumchunguze vizuri.
Eh. Ah,
Ila kwa sisi wa Manyema wenyewe tunajijua tunapenda mziki sana sana sana, na ndio maana ukiangalia hata nani takwimu zenyewe zinapoonyesha kwamba Kigoma ndio inaongoza kwa wasanii wa Bongo Flava.
napenda sana muziki brother. Ah, kama kweli unapenda muziki. Ah, unajua nyinyi watu Kigoma bana. Najua mnapenda sana kujisifia sana. Ah, nahitaji unitajie wasanii 10 kutoka Kigoma wanaopeperusha bendera.
Wanaopeperusha bendera ya taifa, si ndio hivyo?
Yeah.
Tunaanza na Diamond Platnumz, Alikiba, Chege Chigunda, sijui ushaelewa, Suma Mnazareti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani Suma Mnazareti wewe kumjua kwa sababu wewe si bado.
Ah, hamna, sema namjua kaka.
Alafu kuna msanii mmoja anajiita OBD.
OBD.
Au
OBD, OBD, OBD nani?
OBD kabla hajajiita Baba Levo alikuwa anajiita OBD.
Ah, brother, Big Five, Big Five. OBD ndo Baba Levo, sio?
Ndio Baba Levo. Alafu kuna mwingine alikuwa anafanya kazi na OBD anajiita Gasbuti.
Bwana Baba Levo umesikia hiyo? Kwa hiyo zamani ulikuwa unaitwa OBD.
Gasbuti. Yeah, Gasbuti. Alafu kuna
Ndio.
Makomando wote wametoka Kigoma wale pale.
Makomando.
Kuna Ommy Dimpoz ametoka Kigoma.
Oh shit.
Ushaelewa vizuri?
Yeah.
Ya, kuna Queen Darleen katoka Kigoma, kuna Rachel katoka Kigoma, Mwasiti katoka Kigoma.
Oh.
Umeona?
Ah, brother unaonekana wewe wakali sana.
Wapo wasanii wengi sana. Mimi si mzawa kule.
Ah, okay.
Wapo wasanii wengi sana. Kuna SJ katoka Kigoma. Wasanii wapo kibao sana.
Tuue yote. Ah, namwambia nini bwana Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz, mimi nachomwambia kwamba unajua yeye ni msanii mkubwa na uwezo wa kuwasaidia wasanii wengi anao.
Eh, ndio. Ndio, ndio.
Ushaelewa?
Ndio, ndio.
Kwa asiangalie tu wasanii wengine wengine, atuangalie na sisi wasanii tumetoka katika mkoa wake wa Kigoma.
Ndio, ndio.
Tupo wengi sana tuna vipaji, sema tu aidha wapo wengi sana wana vipaji.
Ndio.
Sema tu hawajapata mtu wa kuwashika mkono.
Ndio.
Mfano, kuna dada mmoja yupo pale Kigoma anaitwa Angel Crush.
Ndio. Angel Class.
Ni hatari huyo dada, anaimba sana kumzidi hata Zuchu ambaye yuko pale Wasafi.
Eh, bwana tuue zote. Unamwambia nini bwana Diamond Platnumz?
Diamond Platnumz, mimi nachomwambia kwamba ajaribu kutuangalia na sisi wasanii aidha vijana wanatoka katika mkoa wake wa Kigoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kule kuna vipaji vingi sana.
Ndio.
Sijui ushaelewa.
Ndio.
Kuna mdada mmoja anaimba sana anaitwa Angel Crush, yupo kule Kigoma.
Ndio.
Kuna producer anaitwa Masudi yupo kule. Kuna producer mwingine anaitwa Bakuza Jibakuza. Ushaelewa?
Ndio.
Aishapiga paka ngoma Baba Levo huyo Jibakuza. Ushaelewa? Kwa hiyo vipaji vipo vingi sana. Ajaribu na sisi kutuangalia vijana, kutusupport ili mradi na sisi maisha fanyeje yaende.
Bwana, one love sana.
Shukrani.
Asante sana.
Karibuni tena.
Karibu sana.
Karibu nyumbani.
Ah, imani bwana Diamond Platnumz wamesikia kilio chako, ndo wasikia. Mama Samia amesikia, serikali imesikia.
Na sio Diamond peke yake tu, wapo wasanii wengi wakubwa wa Kigoma wanaweza kutusaidia sisi vijana wa Kigoma.
Ndio.
Kina Alikiba, kina Ommy Dimpoz, kina Chege, wote wale wana uwezo wa kutusaidia sisi.
Ya. Wataona wote, wote wataona. Wote wameona.
Yeah.
Bwana, shukran sana. Karibu tena. Hii ndio Mwanachuo TV. Endelea kutufuatilia.
Sawa sawa.
Karibu sana muda wote, milango iko wazi.
Na nyewe msichoke kufufua vitu ambavyo mnaviona mtandaoni huko. Msichoke kuvifuatilia kama hivi mnavyonifuatilia mimi, na wengine wapo kama mimi.
Okay. Ndio. Okay.
Shida sio zangu peke yangu.
Okay. Shukran sana bwana kiongozi.
Poa poa, karibuni sana.